Kwamba ninyi ni sawa vile mnatumia oksijeni yenu tu bure, yaani matumizi mabovu ya oxygen.
Matumizi mabovu ya oxygen. Lugha ngumu sana umezungumza hiyo.
Matumizi mabaya sana ya oxygen.
Kwa nini?
Unajua oxygen iko kwa ajili ya kuitumia, lakini kutoa hewa nje ni inaitwa carbon dioxide.
Kwa nini? Carbon dioxide.
Kwa ninyi mlikuwa mnavuta oxygen ya Mungu bure, mnatumia alafu mnatusumbua mjini na pollution, bad pollution.
Kwa nini? Kwa tuko tunafuja hii. Tuko tunafuja.
Mlikuwa mnafuja oxygen ninyi, alafu mnatuletea hali ya hewa mbaya mjini, kwa maana kwamba bad pollution, kwa maana kwamba huyu Azizi tulishawaambia muda mrefu kwamba ashamalizana na Yanga Afrika way back, kitambo vibaya mno.
Sawa sawa. Tulishawaambia muda mrefu, way back, kitambo vibaya mno.
Yeah. Yanga walichokuwa wanakifanya walikuwa wanataka wapate pesa kupitia songo mbingo la Aziz Ki, kwa sababu Aziz Ki ni mchezaji mkubwa, top player, mchezaji ambaye ameshaweka rekodi, amefunga magoli mengi, assist nyingi, goals involvement 29 kwenye ligi.
Kwa maana ipi?
It's not a joke. Sio mchezaji mdogo yule. Lakini ashafunga bao dhidi ya Masandawana, bao likakataliwa na VAR, bao ambalo limezungumzwa na kilikazua gumzo. Azizi ameshafanya makubwa. Kwa hiyo wangetumia mbinu gani ili wananchi wakalipie kadi za kidigitali, wewe mfano, kwa sababu akiambiwa walipe hiyo pesa wanashindwa kulipia, yani kulipia zile kadi za wanachama ili basi klabu yao iweze kusustain kiuchumi, hawawezi. Wao walikuwa wanategemea Yanga watumie mbinu gani mbadala ili kuhakikisha basi wanapata mapato. Aziz Ki mbali ya yeye kulipwa pesa nyingi alizokuwa anazihitaji kwenye signing fee pamoja na mshahara wake, lakini naye ameingiza pesa nyingi kabisa ndani ya klabu Young Africans, kwa maana kwamba kuna mbinu mbadala ilitumika indirect. Kuna mbinu mbadala ilitumika indirect, bwana Azizi hajasign, lipieni tupate pesa ya kumlipa Aziz Ki, lipieni tupate pesa ya kumpa signing fee Aziz Ki, lipieni, lipieni, lipieni. Sasa mchezo nini? Watu mbona wamelipia? Watu walilipia. Na juzi alivyozungumza Engineer Hersi Said akiwa bondeni kwa Madiba, mimi nikawaambia watu wakati mechi inakaribia, labda ni mechi ngumu kwelikweli ya maamuzi, makocha huwa wanakuaga na zile mind game. Lakini engineer aliseti agenda moja kubwa sana ambayo ilikuja ku break internet hapa kwetu, lakini pia hata kule South Africa kote ili break internet, kwa maana kwamba kila mtu alikuwa anawaza hivi, ni kweli Aziz Ki hajasaini? Engineer anapata ujasiri wapi wa kuyazungumza haya? Hajasaini kweli na nini na vitu kama hivyo. Content zote jana ukipita kila sehemu ukisikiliza, sio mitandaoni, sio kwenye redio, yani jana watu walipata mileage kwa ajili ya Aziz Ki tu. Lakini angalia sajili zilizofanyika hapa katikati, Dube, Chama, watu walikuwa waongei kuhusiana na sajili ambazo Yanga wamezifanya.
Au watu wameziongea sana hizi.
Kwa sababu ilishaongelewa nyuma kabla hata haijawa.
Kwa hiyo kwa maana kwamba hii inaitwa iko cheza.
Kuchangamsha. Yanga walikuwa lazima nao wapate mileage ya kuzungumzwa town.
Sasa I want to know hiyo mileage umeipata?
Mileage hiyo ya Yanga kuzungumzwa wameipata
Yaani kwa maana kwamba watu kweli walioamini kwamba Aziz Ki hajasaini mkataba na Young Africans.
70% kutokana 70% kwa ukubwa alionao Stephane Aziz Ki, watu wengi hawakuamini kwamba Aziz Ki bado hajasaini Young Africans.
Wanakunywa nini watu wengi? Kwa maana yake waliingia chaka.
Wengi sana, watu wengi waliingia, na hata ukisikiliza mijadala mingi jana, watu wasiokuwa na vivid sources au wanasema reliable sources, wale masosi wale wa kuaminika, wengi waliingia mkenge jana.
Waliingia kwenye mfumo
Mkenge bwana, mfumo ni kitu kizuri kusema. Watu waliingia mkenge, gari liliingia mtaroni.
au kwenye mtaro.
Maana kila mchambuzi ukimsikia anakuambia hajasaini, nilikwambia, mimi nilisema, mimi nilisema.
Ulisema nini?
Tena sio mimi nilisema, anakuambia mchambuzi anakuambiaje?
Sasa kama sasa hoja tu moja. Kama mtu hajasaini sasa, si ndivyo? Anakuja Dar es Salaam kufanya nini?
Anakwambiaje Walter?
Anakuja Dar es Salaam kufanya nini?
Sasa hiyo si leo. Hiyo ni leo. Huko kabla hajatua mjini.
Sababu watu wamezungumza jana, huyu mtu katua leo alfajiri.
Sawa, lakini nakwambiaje?
Na kadondoka hapa. Na kashatua yuko mjini sasa hivi.
Sasa nakwambiaje Walter?
Saa 2 anazungumza.
Watu ambao walikuwa wanaongea maneno kwamba wao wana masosi wao wamewaambia tayari Aziz Ki hajasaini. Nimesimenti kabisa maneno yangu, nimesimenti.
Chana watu hao.
Nimeweka statement kabisa pale, nukta kubwa kwamba Aziz Ki bado hajasaini.
Lakini Aziz Ki alisaini muda tangu alivyokuja Zambo Traore, yule alikuwa ni wakala wa agent wake, walienda Unguja kula maisha pale, wakamaliza kila kitu pale. Aziz Ki akaenda hadi kwa Mheshimiwa Anthony Mavunde, unakumbuka kule Dodoma, kwa michuano ile ilikuwa inaenda kuanza kutimua vumbi. Aziz Ki alifika pale na rafiki wake mkubwa kabisa Mheshimiwa Waziri Anthony Mavunde. Unaelewa vizuri.
Sawa sawa.
Na Yanga walishakusanyana bana, huyu mwamba lazima abaki. Iwe mbivu na mbichi, huyu mwamba lazima abaki kwa sababu wana Yanga wanahitaji wachezaji wakubwa ambao watawafikisha wao huko wanakopataka. So swala Aziz Ki lilishaisha kitambo.
Game kwa maana yake ni issue ni kwamba swala la Aziz Ki game over.
Sio leo.
Yaani tuna clear kabisa the hapo. Wala yaani hii tuna clear kabisa. Piga yaani inabidi tu cement. Yaani kama unajua issue ya Chama, mtu alika kizibo cha maji akabia katia wino kaja kasinya pale.
Watu walisema
Kwa hiyo hii nayo tunasinya.
kitambo na tunasinya Aziz Ki ilikuwa ni tayari kitambo, kilichobaki ni yeye kupewa jezi na utambulisho wake mwingine mkubwa wa kuvunja rekodi.
Sinya sinya sinya.
Kwa sababu Aziz Ki atambulishwi tu. Ni mchezaji mkubwa, lazima awepo na kuwepo na endorsement, matangazo tofauti tofauti wakati anatambulishwa.
Sasa
Yaani Aziz Ki anatambulishwa, anatakiwa wakati anatambulishwa anatakiwa anashushwa na winch kutoka juu.
kwa mzigo.
Yaani kutoka angani, sio kutoka juu ya gorofa, kutoka angani.
Umekuwa mzigo Devi, winchi tena.
Yaani Aziz Ki anatakiwa atambulishwe akiwa juu ya chopa, juu ya helikopta. Kama Yanga waliweza kulitembeza tu kombe. Kombe lile walitembeza na helikopta ile. Ally Kamwe na akataka adandie kwenye ile helikopta. Aziz Ki aliyofanya mambo mazito na anatarajiwa kufanya hayo mambo mazito. Kwani kukodi chopa shilingi ngapi? Unakodi tu chopa. Tia Aziz Ki huko juu, alafu anashuka chini. Sometimes unafanya ubunifu. Unamwaga pesa, unafanya ubunifu. Mchezaji pia unampa ile mileage, mchezaji unampa ule ukubwa ambao anaudeserve.
Mimi nasubiri bango tu bwana.
Sasa mchezaji mkubwa kama yule alafu ameshakubali kusign na yeye alisema yeye malengo yake ni kuwapa Yanga taji la Afrika, medali ashawapa tayari. Project ya Yanga bado haijafanikiwa, hawezi kuondoka. Ndio maana akawa anamdai engineer, anambia bwana engineer, mkataba wangu uko wapi? Watu wamemaliza muda mrefu, ninyi mkawa mnagagasika. Msigagasike jamani, muda tayari.
Sasa swala Aziz Ki limeisha Mzolumba.
Haondoki yule. Haondoki.
Swala Aziz Ki limeisha, case closed. Sasa Uhuru ameandika kwa Daima kurasa mwisho, Mastaa Simba wafunguka.
Haondoki bwana. Ndio.
Mastaa Simba wafunguka.
Kufungukaje? Yaani kufungukaje yani?
Wakati kikosi cha Simba kikiwa Ismailia nchini Misri kujiandaa na msimu mpya, wachezaji wa timu hiyo wamesema wapo tayari kujifua vya kutosha kuhakikisha timu hiyo inafanya vyema kwenye mashindano ya msimu ujao. Sasa Naidi amezungumza nahodha kikosi hicho Mohamed Hussein Zimbwe Junior alisema kila mchezaji anapambana kuhakikisha kikosi hicho kinafanya vizuri msimu unaoanza, kwa sababu wanatambua kabisa kwa msimu uliopita walidondokea pua.
Yaje walidondokea katika vitu hautakiwi kwenye maisha.
Sasa pia pua.
Dondokea vyote ila usidondokee pua. Pua inauma wewe.
Pia striker wa kikosi hicho, mtu wa mabao kabisa huyu funga funga Fred Michael Koblan, striker wa mabao mzee wa Twende Kilioni huyu.
Ndio, jana amesuka tena kilioni bwana.
Amesema yeye na wachezaji wenzake wana ari ya kutosha kuisaidia timu hiyo kufikia malengo iliyojiwekea. Na
Fred ongea, ngoja gazeti gani hilo?
hao ni Uhuru kweli daima.
Fred sio mtu wa kuongea ongea.
Na mnukuu tena, hii inakaa sana hapa. Narudi tena, striker wa Simba Fred Michael amesema yeye na wachezaji wenzake wana ari ya kutosha kuisaidia timu hiyo kufikia malengo iliyojiwekea.
Na bana.
Na mnukuu, tutapambana kushinda mechi zetu za kimataifa na za ligi kuu ili tufikie malengo ya kuchukua mataji kama viongozi wanavyohitaji.
Na mimi nakubali
Kwa hiyo maana yuko tayari kutii matakwa ya matajiri wale.
kabisa.
Viongozi wameshasema.
Yaani wachezaji wasio chanzo cha mashabiki kumgomeza Mangungu kila siku.
Ni kabisa mzee wangu mumwache.
Yaani wachezaji wanakosa magoli alafu mnamkimbilia mzee wetu. Mangungu anacheza namba ngapi bwana?
Freddy
Yaani wewe Koblan ukose magoli alafu Mangungu akawashiwe moto, haiwezekani. Lazima watu wakapambana. Na jana bwana nimeona mazoezi ya mnyama yakiendelea mapema.
ameanza. Nyota 12.
Hawajaenda kula bata pale Ismailia.
We.
Sasa bana, katika yale mazoezi mimi nikasema nyie hamuogopi?
Watoka rasta za
Yaani hamuogopi. I say Simba hii imebadilika Walter, ukiwatazama wachezaji, ukiangalia kila mchezaji uso wa mchezaji mmoja mmoja unaongea.
Unasema nini?
Unaweza ukapata maneno 1000 kwa mchezaji mmoja mmoja. Mfano nilimwangalia Deborah Fernandez.
Moja Deborah Fernandez.
Deborah anasema ligi itaanza lini?
Malizia jina la mwisho. Malizia jina la mwisho.
Mavambo.
Nyoka Mzolombi. Taja majina matatu.
Kwanza sasa hivi nataka niite tu Fernandez Mavambo, Deborah siiti. Mpaka kipindi kinaisha leo siiti Deborah.
Mimi nakukumbusha. Wewe. Sio jina lake Fernandez.
Uso wa Deborah unaongea.
Fernandez baba yake ndo Deborah.
Uso wake unaongea.
Deborah.
Yaani anautaka mchezo. Alafu jana kwenye kuzumu hivi nikapitisha ile inaitwaje ile ya kutazama vizuri. Wataniambia wasomi, wataalamu wa masuala ya kidaktari.
Microscope.
Microscope ndio. Na ile ingine inaitwaje ile? Microscope alafu na nini tena?
Darubini.
Bana amepewa jezi namba 17 mazoezi. Sasa ile jezi aliyovaa namba 17 aliacha Triple C.
Mwamba Lusaka.
Kambia Dori the game changer brain amepewa middle campista.
Mido Campista Claros Chora Chama.
Jana bwana Fernandez Mavambo kapewa.
Bruno.
Fernandez Bruno Mavambo
Sa Bruno ndo Fernandez.
kapewa, kavaa hiyo jezi namba 17.
Deborah. Nani? Fernandez. Kapwa Fernandez, kapwa Deborah.
Fernandez Mavambo.
Asa yeah.
Jina zuri sana. Na Kispain tunatamka, Kireno tunaita Fernandes.
Ngoja una mzee unanichanganya. Unanichanganya.
So nafahamu kwamba jamaa ndo Paradise.
Simba
Anaitwa Paradise.
kuna nyota inaitwa Fernandez.
Ya, kuna mambo anaitwa Fernandez, Fernandes Mavambo. Sio Fernandez, Fernandes Mavambo.
Sio Deborah Fernandez Mavambo.
Fernandes Mavambo. Kavaa jezi namba 17.
Kwa
Ndio raha sana kutamka. Kwani unatangaza mpira?
Deborah ni upi sasa?
Mimi ndo natangaza sasa hiyo mpira uwanjani Walter.
Kwa Deborah ni upi?
Huwezi kunipangia majina ya kutamka.
Kwa watu wawili tofauti.
Fernandes Mavambo.
Na Deborah Fernandez Mavambo ni mwingine.
Unaweza tu kusema
Tuelewane kwa ni mtu mmoja.
Hussein Mohamed. Unaweza kusema Hussein Mohamed Shabalala. Unaweza tu kusema hivyo. Hussein Mohamed Shabalala. Au unaweza kusema Masawe Israel, Masawe Walter Israel.
Si jina la mwisho. Yaani haiwezi kuwa hivyo.
Na huyu ndio unashasema sasa.
Yaani waga inaanza jina la mwisho lile. Sawa? Linakuja jina la kwanza, kuja jina la mzee.
Surname ile. Tatumia surname.
Kwa hiyo maana inabidi useme kwa Mavambo Deborah Fernandez.
Mavambo Fernandes.
Yaani Deborah utaje.
Basi mwamba huyo unaomtaja bwana Deborah Fernandes Mavambo kala jezi namba 17. Jana hiyo kwenye mazoezi. Ukiangalia uso wake, hey, huyu anautaka mchezo hata sahihi. Na wakiwa kwenye mazoezi jana nilikuwa naangalia wachezaji wote wako level, same level. Ule ni umri wa kazi mdogo wangu.
Umri?
Umri wa kazi ule.
Tuendelee.
Juzi mheshimiwa mkuu wa mkoa aliongea kitu Ikulu Dar es Salaam, Magogoni pale. Kaambia mama, ukiona mama ile kauli yangu niliyoisema kwamba watu kwanza watu wameniona tu hapo wakaanza kucheka. Mheshimiwa anasema anajua nataka kuongea nini. Mheshimiwa Chalamila akasema ukifikisha miaka 40, ukijiona tu una miaka 40, alafu unaanza kumlaumu mama una hela. Azee. Sasa wale wachezaji wa Simba vijana wale wako kwenye umri wa kutafuta pesa. Wakifika miaka 30, 33 waulize maswali kwamba ulikuja Bongo kufanya nini? Lakini wale wamekuja kwa ajili, nakwambia aje, wakiclick wakiingia kwenye mfumo Walter.
Sudi kwa.
Hii. Alafu kuna timu inasinzia mjini hapa. 7 5 5 3 4 5 3 Amra 5 3 mara 10. Wewe utaona wewe. Hawataki utani awamu hii.
Na nani hao?
Pale katikati kuna mtu anaitwa Kagoma.
Kagoma aliogomea upande mwingine. Kagoma amegoma kwenda, ametua.
Kagoma.
Kagoma wapi? Ukambasha pantoni.
Kuna mtu Omari Kagoma.
Panda pantoni ule. Nikajua pa Omar Jobe, nikasema jamani mbona sijamuona.
Kuna wachezaji wamefinywa kimya kimya, hujui. Mimi nitakwambia baadaye. Wachezaji wa Simba waliofinywa nitakwambia baadaye. Kimya kimya. Ngwe. Hamna kusafiri.
Nge. Sasa mimi naandaa nguo zangu na mimi nataka niende Ismailia Misri.
Uende wapi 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 uende?
Nge. Kimya kimya bila thank you. Nge. Tuendelee bwana, mimi usije ukanivurugia siku hapa.
Sasa taarifa nyingine umeandika Hussein Kazi yupo Simba.
Leo si Jumatano bwana.
Umeandika Simba imepangwa kubaki na beki wake wakati Hussein Kazi ambaye awali iliripotiwa kwamba anaweza kutoka kwa mkopo. Mkataba wa beki huyo ule umesalia bado mwaka mmoja. Maka alijiunga na Geita Gold mwaka msimu uliopita na unafikia tamati Juni 2025, make mwakani. Kwa hiyo mnyama ameamua kubaki naye Hussein Kazi, ameamua kubaki naye, na juzi nilimuona Ahmed Ally akitamba naye huyo, akitamba kwamba ukuta wake ule Hussein Kazi, kazi itakuwepo, bado yupo pale nazima, bado kwenye baka.
Mnyama. Usirikazi.
Jana nilimuona pia kwenye msafara ambao uliondoka wa Simba ule, alibaki airport pale.
Nice fridge lake sasa
Sasa alipobaki airport watu wakazungumza kwamba ndo huenda ndio imeishia hapo.
shughuli yake imeishia hapo.
Nikamwambia sasa kama mtu kasheke imeishia hapo, huyu jezi asingepewa huyu. Kwenye basi asingepanda kama kwenda.
Jezi anayo Walter, wachezaji wana majezi yao, unakuta amejiandaa kavaa nguo zake, akabeba begi lake na yeye hawezi kubali kubaki nyuma bwana ndugu yangu.
Kwenye yani kwenye yani nisikilize ninachokisema sasa. Kwenye ile basi kwenye ile basi. Kwa hiyo siti hamna mule, yote umeenda idadi kamili.
Asisi yetu ameamua kuingia kwenye gari na yeye anaenda Misri. Mtu anaenda zake Misri, mnamzuiaje?
Kwa hiyo bwana akabaki pale.
Baada ya kubaki pale.
Akashindwa kwenda, watu wakazungumza kwamba huyu kidogo kama kwa mkopo, kwa hiyo hawezi kusafiri na timu. Lakini aelezwa kwamba kuna vitu vilikuwa tu ilikuwa ni issue ya nani ya kusafiria ile.
Hadi ni passport.
Ilikuwa haijakaa ilikuwa no, ni tiketi ya ndege. Ilikuwa imekosewa. Kuna namna, kuna vitu vilikuwa vimekaa sawa, mambo mengine hayo, kwa ikabidi bwana mdogo abaki, ataondoka na kundi la pili.
Yaani katika kitu ambacho watu jana walichafua mitandao ya sema bongo bana. Yaani kitu kidogo kinazuaga mijadala.
Kashangaa Toze anaenda wapi huyu?
Hussein Kazi amefurahi. Yaani katika wachezaji wengi waliokuwa wanasafiri wanaenda kukwea huo pipa kuelekea zao Misri, Hussein ndo alikuwa anafurahi sana. Kusalia kwenye gozi ya mnyama sio mchezo. Yaani kwenye mchujo wote upite alafu wewe ubaki. Una mchezo huo?
Umri umembeba bwana mdogo.
Na yule bado yupo. Watu wana waliozusha maneno kwamba oh, Simba wameachana naye na nini na nini na nini, lakini watu wafahamu kwamba Hussein Kazi bado yupo. He's here to stay. Weka maneno. Weka vitu. Umeishiwa story eh?
Niko naona umechapia hawa ndo katika mkenge. Anaandika habari ya Kuba Sunya hapa ameweka chapisho la nini? La ndugu wangu Hussein Kazi. Kasema hii mkenge huo. Amesema eti Yacouba Songne anukia Tabora za Simba imepanga hako na hapana.
Nakuba Sonye.
Umeandika hao ni nani hao? Mwananchi ameandika wamenyoka. Yacouba Songne anukia Tabora. Yacouba Songne, kwa Yakuba unamkumbuka Yakuba huyo?
Nako Rastafari huyo.
Unamkumbuka eh?
Mtu wa boli.
Hii mashine hii.
Yeye ndo alomleta Aziz Ki.
Unajua hizi rasta akiona Modeji anachukua hizi.
Yacouba Songne ndo alomleta Aziz Ki.
Alafu baadaye hapa akaondoka.
Yeye akamwambia nenda EF kwa mkopo.
Ala.
Yeye ndo alopambana Aziz Ki. Huku bana Bongo kuna conducive environment, hospitality hali ya juu kabisa. Tunakirimiwa wenzako huku.
Tunakirimiwa.
Ndio. Yaani ukarimu tunaopata sisi, tunakirimiwa wenzako.
Nilikuwa naumwa mwenzio nikawa nakaa sehemu.
Yaani nikifunga goli mimi bwana, nikipewa pasi na Deus Kaseke, kabla ya mshahara nishaingiziwa pesa tu na mashabiki. Unanielewa vizuri. Kwa huku kuna raha zake bwana. Raha, ukarimu wa hali ya juu kabisa tunaupata. Aziz Ki naye mbona akanyooka yule pale sasa hivi. Kwa hiyo mimi nafikiri Yacouba Songne wanabidi wao wanampa pensheni. Hata kama acheze Yanga Afrika, Yakuba inabidi wao wanampa pensheni.
Kwa maana ipi?
Kazi amfanya pia kufungua njia, pave way ya Aziz Ki kuja mjini hapa. Kuna namna inabidi wao wanamtunza kidogo kidogo. Mimi nakubali akienda Tabora atawasaidia sana. Tabora United atawasaidia sana.
Tabu sana.
Yeah, kwa sababu ni mtu wa mpira, mtu wa boli.
Kwa hiyo tusubiri tuone. Pengine umeandika Ajib ageuka Lulu Kenny Gold. Ibrahim Ajib Migomba, Abracadabra huyu bwana, kiungo fundi kweli kweli wa mpira huyu.
Kadabra.
Wana Mango shaombea hapana, wewe shirikisho twende na wewe. Shirikisho ajenda naye.
Wameachana naye.
Wamemchomoa. Ile ni kumwacha naye au ni kumchomoa? Kwa ni kumfanya pop.
Ni kumwacha tu.
Kumchomoa kwenye kikosi kile.
Yule mchezaji mkubwa anataka kuongea maneno magumu.
Kwa hiyo kwa sasa kumbuka jibu ni mchezaji huru.
Yes, sasa Ken Gold naye alikuwa wasemwi.
Baada
Unajua kuna timu imepanda daraja ligi kuu, alafu hatuna haina ekaeka yani.
kwa hiyo bwana, kwa hiyo Ken Gold, kwa hiyo Ken Gold anapambana sasa kumshawishi Mwamba amwage wino.
Brother, hii sio ligi ya kuja kuchungulia mzee. Watu wameweka mawe. Mwamba atue.
Kumbuka kwa sababu pale Coastal mkataba ulimalizika, nafikiri itakuwa kufika bei pia.
Sawa.
Watu wa mambo mengi sasa hivi watu wanataka njururu iliyonyooka.
Njululu.
Wameandika Nipashe kurasa mwisho, kundi la pili Simba kuondoka leo Dar es Salaam. Mambo makundi makundi yanaendelea.
Ya, walienda hata kwa kina Osman Bey walienda kwa makundi.
Hatuwezi kuondoka pamoja we. Hatuwezi kuondoka pamoja.
Lakini awamu hii Simba walichofanikiwa Walter kwenye
Kundi la pili ambalo litawainkludi wachezaji na viongozi wa klabu wataondoka nchini leo kwenda Misri kuungana na wengine waliotangulia tayari kwa maandalizi ya msimu mpya.
yes. Kwa hiyo umeshatajiwa
Awali baadhi ya wachezaji na benchi la ufundi waliondoka nchini juzi kuelekea katika mji wa Ismailia ambapo wameweka kambi ya wiki 3 kabla kurejea nchini kwenye kilele cha tamasha la kila mwaka la Simba Day. Na hayo amezungumza ofisa habari wa klabu hiyo Ahmed Ali.
Ahmed Ali.
Na pembeni hapa habari nyingine, Simba shazungumza sana, iko pembeni bwana. Habari picha naona, habari picha naona kiungo mpya wa Young Africans.
Bado kana nilikuwa nasemaje kitu katika kitu Simba amfanikiwa msimu huu ni kwenda kambini makocha wote. Kwa maana benchi la ufundi kukamilika, wachezaji kukamilika, wale wachezaji wa kigeni wote. Kwa upande wa wachezaji wa kigeni wa wekundu wa Msimbazi Simba hakuna ambaye hajasafiri. Kwa hiyo hiyo ina faida kubwa sana pale ambapo kocha anaanza ku input sasa mifumo na mbinu zake kwa wachezaji. Wanang'amua haraka zaidi kwa sababu wote wapo huko mazoezini kule, wanakuwa kwa haraka zaidi, wanaingia kwenye mfumo. Kwa hiyo hiyo ni nzuri zaidi kwa Simba. Awamu hii mnyama hana kisingizio. Msimu uliopita walikuwa na kisingizio, Robertinho alienda kurefresh kozi yake Brazil kwao, oh hivi na vile. Sasa amekuja bwana David Fadlu, yeye ana UEFA Pro License. UEFA Pro License. Hakuna cha kwenda kurenew mkataba wala kurenew cheti, hakuna. Wewe piga kazi hapo. Hakuna mchezaji mmoja anayesuasua kimkataba, maana Chama aliwasumbua sana dakika za mwisho, nakumbuka kwenda Uturuki. Chama akasema mimi nimalizeni kwanza ndo nitaenda. Awamu hii hakuna mchezaji aliyowasumbua. Wao wamesafiri moja kwa moja, wako wote kule, wasije wakaleta kisingizio. Na naamini wakikaa vizuri, wakikapcha kwa haraka zaidi kile ambacho wanapewa na kocha wao Fadlu, I say msimu utakuwa mtamu sana. Mimi napendaga sana kuona Azam wakali, Simba wakali, Yanga wakali, EF Rade Singida Black Stars, sijui Mashujaa, sijui nani, wote wawe wakali, wawe wakali wote.
Sasa na wengineo wengi wakali, na wengineo wengi wengi kweli kweli.
Mashujaa wawe kama walivyomfanya Simba vibaya. Vile vile.
Sawa sawa. Taarifa nyingine umeandika Yanga yaanza gym ikimtangaza Andambwile.
Aziz
Swaiba wa Kagoma baada ya Kagoma kuwagomea wameenda kumchukua Andambwile. Asipokuwa na majeraha, akiwa yuko fit uwanjani, Andambwile ni kiungo mzuri sana.
mvunja kuni yule.
Ni miongoni mwa viungo ambao wana sura nzuri lakini uwanjani wakatili kweli kweli. Ni wauaji ambao wana sura ya kitoto. Azizi Andambwile huyu
Kuna Azizi wawili.
kiungo wa mpira.
Kuna kiungo Birian na kiungo mkata kuni.
Mkata ngebe hizi, mkata koromeo, wanazungumza koromeo inazungumza
Hivi hii inaitwaje kata? Wale wazee wanakataga hii inaitwaje?
kimeo.
Kimeo.
Sasa kimeo si kila taabu kile. Yaani koromeo mtu anaongea sana kaka.
Kuna kiungo mpika birian, alafu kuna kiungo mkata vimeo.
Sasa vimeo sio changamoto nzuri. Koromeo ndo dawa.
Azizi Andabwile huyo. Huyu jamaa anajua mpira yule, yuko vizuri sana.
Azam aya ametua jana. Kikosi cha Yanga jana kimeanza rasmi maandalizi ya mashindano ya msimu ujao, huku klabu hiyo ikianza kwa kufanya mazoezi ya gym.
Ndio.
Na nikwambie kwamba pia jana kati gym panawasili pia jana Mwamba pia aliwasili kwenye gym kwa mara ya kwanza.
Chama Clatous jana wamemtambulisha na kwa ukubwa wake.
Sio wamemtambulisha, wamerudia utambulisho. Ongea maneno yanayonyoka mzee.
Sasa ule ndio utambulisho.
Wamerudia.
Nisikilize.
Tena leo hapa naweza kukushusha chini.
Hapa tunashuka tunaenda chini wote. Yaani issue ni kwamba Young Africans wamemtambulisha Clatous Chama kwa mara ya pili. Piga vitu sawa. Sasa acha kuna nini?
Kama ubongo wako una memory card, una KB 5, ndo hapo utaelewa.
Yaani hamna kunigeuza. Yaani issue ni kwamba iko wazi. Sawa DJ Kili. Hii mara ya pili mtambulisha. Kwa hiyo tunaondoka.
Watu waliosema Chama anasubiria jezi mpya ili Yanga auze jezi ni nani kwenye mic hiyo?
Nani mimi hapa?
Sasa kwa, okay, sawa.
Lakini sio utambulisho.
Kwa hiyo jana Yanga wameuza jezi kwa ajili ya Chama.
That's a nice business.
Kwanza right? That mistake.
Yaani mimi ni mmoja tu moja. Mimi nisikia.
Kwa hiyo unakiri uliongea hapo, ngoja.
We are speaking about ngoja tu moja.
Ngoja bwana, uliongea kwenye mic.
Mimi listen, nisikie cha kusema mimi.
Ngoja kwanza kabla sijakusikia, ngoja kabla sijakusikia.
Nisikie cha kusema mimi. Ngoja niongee sasa.
Tuliongea hapa. Nikakwambia Yanga walichokifanya kwa mwamba wa Lusaka ni trick ya kumwahi mnyama, sababu tayari kuna hali ya hewa ilikuwa inaharibika. Ikabidi wamtambulishe tu vile vile na koti lake. Hajavaa jezi, alafu hata picha tu aliyopigwa sio proper. Wakamuwahi saa moja muda wa chai wakamtambulisha. Na wakati Chama utambulisho wake lazima dunia kwanza itikisike, Chama jina lake. Ukaniambiaje? Ukasema Chama Yanga inawezekana wanasubiri wakimaliza tu kutengeneza jezi zao ili Chama atambulishwe wakati wa jezi ili wauze sana.
Why? Yeah, sikia.
Wamemtambulisha wakati wa jezi?
Listen to me. Nimezungumza katika engo ya biashara. Sawa.
Haya, biashara imefanikiwa, wameuza nini?
Listen. Katika engo ya biashara, si ndivyo? Ukitambulisha Chama na jezi mpya, that means unataka watu kanunue jezi mpya wamevaa Chama. Sawa.
Haya, jezi iko wapi?
Kutokana na demand ya Chama sokoni. Watu hii kumtambulisha wamekuwa push na mashabiki wanaamini kama Chama sio mchezaji wao bado. Kwa watu wanaamini kabisa Chama, mbona kama Chama bado hivi? Umeelewa? Kwa hiyo ni msukumo umepelekea, lakini naamini it was the right track kumtambulisha Chama akiwa amevaa jezi mpya ya Young Africa.
Lakini hawajamvali?
Kwa sababu what I believe kwenye ligi yetu kwa misimu 6-7, huu ndio most valuable player.
Ya.
Nisikie ngoja namalizia, nimeshaimba ni mchezaji ambaye ni expensive na ambaye naamini pia mimi katika engo hiyo it was a nice business.
Wewe jua bwana uliingia mtaroni bwana wewe.
So last season waliuza jezi kupitia nani? Fiston Kalala Mayele. Ikakubali. Sababu yani what matter ni kwamba hii jezi amevaa nani? Ana ukubwa gani? Kwa hiyo mimi naona mimi kuonyesha Chama jana haikuwa sahihi sana. Sijui unajua nasikia wamefanya vile, nisikize, wamefanya vile kwa sababu ya kutaka labda kupush keza shagi zimekuwa nyingi, Chama kama hajaja mbona bado hatuelewi.
Walter.
Kwa basi
Kelele watu Mo alishamuita vikao, watu
avae jezi.
wangechelewa.
Sikiza, avae jezi.
Wangechelewa tarehe 1 Julai.
Hamna kitu kama hicho.
Watu washamaliza.
Hamna kitu kama hicho bwana.
Alafu unasikia sasa utambulisho wa Chama jana.
Afa kutamsha, it's not an issue. Mbona watu wamtamsha Lawi kwa wapi?
Utambulisho wa Chama jana.
Lawi kwa wapi? Lawi kwa wapi?
Ngoja bwana wewe.
Lawi kwa wapi? So mtambulisha wale. Wacha na watu waunga viongozi wako kuunga.
Utambulisho wa Chama jana. Namna ambavyo ulikuwa utambulisho wa Chama jana. Utambulisho wake sasa haukuwa na mtetemo kwa sababu tayari Chama alishazungumzwa kwenda Yanga muda mrefu sana.
So alishatambulishwa, ndio mbona tukunyosha maneno.
Mbali tu ya kutambulishwa.
Sasa katambulishwa mara pili, sasa mfumo unatoka wapi? Yaani hakuna, yaani jana hajakuwa chochote kilichobadilika. Hakuna chochote kilichobadilika. Yaani it was yes okay.
Lakini nimependa kitu. Nimependa kitu jana.
Mimi kuna nilichokipenda.
Chama inaonekana wazi ndoto yake pia ilikuwa na yeye anaitamani Yanga Afrika. Yale meno 30 na ngapi alikuwa anaachia jana?
Ally Kamwe akamwambia cheka, wewe unamjua Ally Kamwe. Ila nikifikia ile picha. Ally Kamwe akamwambia nasikia, hiyo sitaki, cheka. Cheka hii. Mimi najua tu hivi unajua pale.
Kwa hata kukaa kwenye kiti huko akitabasamu, kiti cha kifalme.
Unajua Ally Kamwe amekaa Mbagala, watu wa Mbagala wana kero kweli kweli, achana naye.
Ameona Chama, naomba katika picha zako zote ulizopiga, cheka, cheka mwanangu.
Wewe fuatilia, umesikia? Umesikia tu moja. Ukiangalia zile clip za anavyoingia ndani acheki. Ila ile picha kaambiwa cheka.
Haya, kwa hiyo kwenye kila picha wanakutana, inawezekana Ally Kamwe pia akawaambia mkienda kupiga picha mazoezini na kina Pacome ucheke sana.
We
Jana wamekutana pale wamecheka wewe.
lazima
Sasa sijajua walikuwa wanawacheka Simba.
lazima tucheke, si furaha.
Wamecheka sana. Yaani kuna picha moja walipiga na Pacome nikasema, "Hey, hamuogopi."
Kwa hiyo
Alafu Chama kama kuna msuli umeanza kuongezeka hivi.
baadaye ameanza. Mimi naondoka.
Yaani kule Pacome, kule Chama bado Azikilo akishamaliza kikao chake na waandishi wa habari tu, na yeye anapiga picha na Chama afu anacheka.
Habari ya chama shazungumza sana David Costa.
Wanacheka leo watu.
Sasa tuko nao habari leo wameandika vigezo ufunguzi fainali za AFCON 2027 vyatajwa.
Vigezo ufunguzi fainali za AFCON.